Habari gani mtazamaji wa Simkwai TV, karibu tena kwenye chaneli yako nzuri kabisa ambayo inakuletea habari mbalimbali za michezo kutoka duniani lakini pia kutoka Tanzania na kona mbalimbali zinazoizunguka sayari hii ya dunia. Endelea kufuatana nasi, lakini kubwa zaidi hii leo tunayo taarifa kutoka pale kwenye klabu ya Singida Black Stars ambayo imetoa taarifa kuhusiana na kile kinachozungumzwa mtandaoni na kile alichokisema Patrick Aussems, kocha aliyekuwa kocha wao, na baada ya kuona vigezo mbalimbali katika timu yao wakaamua wamfungashie virago, lakini labda pengine utaratibu ambao waliutumia Singida au aliotumia Patrick Aussems haukuwa sahihi, ukawasababisha Singida Black Stars kuweza kutoa taarifa kwa umma ikielezea kile kilichotokea kati yao na Patrick Aussems. Kwenye taarifa ambayo Singida Black Stars wameitoa imeandika kuwa ufafanuzi wa upotoshaji wa baadhi ya masuala yanayohusu klabu yetu. Ni nanukuu mtazamaji, kama unavyotazama hapo, inasema kuwa tumeona taarifa iliyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari na baadhi ya wachambuzi wa michezo kuwa kocha Patrick Aussems huenda tulimfuta kazi kwa sababu ya mechi dhidi ya Yanga ya tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 visiwani Zanzibar, na kwamba alikataa maelekezo ya viongozi. Jambo hili sio la kweli na tumesikitika kuona baadhi ya vyombo vya habari vinatoa taarifa ya upande mmoja pasipo kusikiliza upande wa pili. Kimsingi, Patrick Aussems aliondolewa kazini kwa sababu kubwa tano. Taarifa hiyo inaeleza mtazamaji, na sababu mojawapo ya kwanza kabisa wamesema kocha Aussems hakuwa na sifa za kuwa kocha mkuu kutokana na kutokuwa na leseni ya UEFA Pro, kutokuwa na refresher training toka mwaka 2013. Klabu iliamua kumtambulisha kama kocha msaidizi na kumtambulisha aliyekuwa kocha msaidizi Dennis Kitambi kuwa kocha mkuu. Hata hivyo, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF baadaye lilituarifu kuwa Patrick Aussems hana sifa hata ya kuwa kocha msaidizi wa ligi kuu ya NBC. Rejea barua ya TFF attachment namba 2. Kufikia hatua hiyo, klabu iliona kama Aussems hana sifa ya kuwa kocha mkuu wala kuwa kocha msaidizi, na tulipewa muda mpaka dirisha dogo. Ilikuwa lazima tutafute kocha mwenye sifa, wala haihusiani na mechi ya Yanga. Sababu namba 2, dirisha dogo lilishafika, hivyo ulikuwa muda mwafaka wa kupata kocha mwenye sifa kwa mujibu wa matakwa ya TFF. Sababu namba 3, kocha Patrick Aussems aliondolewa kazini kwa sababu ya matokeo mabaya ya michezo mitatu, huku akiwa anajitetea kuwa wachezaji wamechoka kwa kuwa hana wachezaji wa kuwabadilisha. Klabu ilichukizwa na sababu hiyo kwamba hakuna wachezaji wa kuwatumia, ili hali akiwa amekataa kuwatumia Kevin Nashon, Najim Musa na Benjamin Tanimu bila sababu za msingi. Sababu namba 4, kocha Patrick Aussems alisema timu inafanya vibaya kwa kuwa mji wa Singida ni mbaya na hauna entertainment, akitaja hakuna kumbi za starehe za usiku, bahari, vinywaji, shopping malls na viburudisho vingine, akishawishi uongozi uhamishe timu kwenye majiji makubwa kama unataka kufanikiwa. Uongozi ulitafakari na kuona hauwezi kuihamisha timu wala hauwezi kuhamisha bahari Singida wala hauwezi kuihamishia bahari Singida, basi umuondoe yeye akatafute bahari na viburudisho anavyovitaka. Sababu namba 5 inasema hivi: kukataa kila makazi yaliyopewa na klabu na katika kuishi na kutaka kuishi kwenye hoteli ya kifahari tu. Tangu awasili Singida, Aussems alikuwa anaishi Regency Hotel pekee kwa muda wote mpaka anaondoka. Regency Hotel ni miongoni mwa hoteli zenye hadhi ya juu, jambo ambalo sio endelevu. Klabu ya Singida ina viongozi makini wasiokurupuka, hivyo tunawasihi wachambuzi na wadau wengine kuepuka kukejeli maamuzi yanayochukuliwa kwa manufaa mapana ya klabu. Pia tunamshauri Aussems aendelee kulinda heshima yake, na kama anaguswa sana na soka la Tanzania aanzishe timu afanye hayo anayoshauri kwa vitendo. Imetolewa na uongozi wa klabu ya Singida Black Stars Februari 19, 2025. Na hiyo ni taarifa ya klabu ya timu, hiyo ni taarifa ya klabu ya Singida Black Stars ambao wametoa ufafanuzi kwa kile alichokisema Patrick Aussems kuhusiana na mwenendo wa timu ya Singida Black Stars, mengine akihusisha namna ambavyo yeye mwenyewe anadai kwamba klabu hiyo haina weledi katika uongozi, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wamempigia simu kulaumu kile alichokifanya siku ya mechi dhidi ya Yanga kwa kupanga kikosi ambacho hakijacheza muda mrefu, yani kupumzisha wachezaji makini na wachezaji muhimu, yani key players kwenye timu hiyo waliocheza dhidi ya Yanga na kuambulia kipigo cha goli 2-1. Naam, hii ni Simkwai TV, endelea kutufuatilia ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka kona mbalimbali hapa duniani.